Sasa bwana ustazi, bana mimi nimekaa nifikiria umri unaenda. Nimekutana na ndugu yangu Mr. Madewe, nikamwomba ushauri bana, mimi nataka nioe na umri unazidi kwenda.
Ndio.
Yeye kaniambia eti mimi bado sija mume.
Sasa Abduli, hivi wewe ukijiangalia mume? Eh?
Mimi sasa kidali kifua nacho cha kutosha nini?
Sikiliza Abduli.
Eh.
Mwanaume hawi na kifua kama cha ndege. Wewe una kifua cha ndege kintanuka hivi, halafu akitakidari. Ah, Abduli huja mume. Alilolisema Madewe yupo sawa sawa kwenye mstari. Mama yako alipokupa hilo jina la Abduli, basi yeye alikuita kwa kibahati mbaya, kwa sababu hakukuita we jina la Abduli kama ndo jina lako. Weye ulitakiwa uitwe Kibwemwi. Ehe.
Lakini mimi ni mwanaume shupavu. Kiangalia majirani wote wanaenda ndo handsome boy wa ukoo, aidha handsome boy ya mtaa. Eh? Kwani kuna handsome boy zaidi yangu mimi? Eti ustazi, hebu kuulizia ulizia hata.
Arhamuka Allahu taufiki taala. Abduli uhesamu boy?
Hapo shehe. Hapo shehe umesemaje hapo Kiarabu?
Ah, uhesamu boy we.
Ndio handsome boy wa mtaa huu wote wananijua wote wananijua. Uliza majirani wote wanajua mimi.
Makubwa haya Abduli, kwanza mananka yule mkao wa heka heka zetu. Abduli weye wajita handsome boy wakati kumvaa ngozi ya chura hiyo tokea asubuhi mpaka jioni mpaka yafikia usiku tena hiyo. Una ngozi hiyo ya chura alafu ajita handsome boy. Nani akuita handsome boy?
Hii blandi, hii blandi.
Blandi? Si blanketi hiyo?
Hii blandi.
Mie ni pale pale Abduli. Abduli we humume, kwa sababu nikwambie wanawake wa sasa hivi wataka waume walona heka heka, lakini nikikutizama we mwanzo mpaka chini hauna hizo heka heka. Zaidi ya maruperupe.
Mama si yupo ananisaidia. Mama yupo ananisaidia, nakula nyumbani nashiba. Fresh yani nashiba ni.
Waona bala hiyo? Maana ule kwenye kinda la ndege na kutoa we bado, yani we bado ukukunchanga wadona dona du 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 kile upatacho.